Karibu tena ndugu yangu mpendwa ambaye unapenda kufuatilia vipindi hivi vya Tembea na Bwana vinavyokuja kwako kila siku alfajiri na mapema. Na mimi unayenisikiliza ni Mwalimu Jacob. Tafadhali endelea kubaki nami.
Hata nikiondokewa na mpendwa wangu, tena mali zangu zote zijapopotea,
Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema yake anayotupatia. Na leo tena tu hai tumeweza kuamka salama.
Unishike
Leo pia tumebahatika kuwa na fungu moja la Biblia linalotoka katika andiko la Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 11 hadi ule wa 15. Na kabla hatujakwenda kusoma, nikualike sasa tufumbe macho tupate ombi. Asante Mungu Baba kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Asante kwa ajili ya ufadhili wako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nikipita kwenye shida, hautaniacha kamwe. Na jamii
Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 28 mstari ule wa 11 na mstari ule wa 15. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno la Bwana likae kati ya Wayahudi hata leo. Na hili ndilo neno la Mungu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba vikae nawe siku hii ya leo. Amina.